Ni Rebecca. Na hicho ni baadhi ya wachezaji wakiwasili hapa Dar es Salaam baada ya mchezo wao wa kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Semwalja, mchezo ambao Yanga amepoteza bao 2-0 na wananchi nataka kujua hali ya mchezo baada ya kupoteza mchezo, hali yenu iko kutoa hata pole, kutoa hata yani kina huyo ni huyo ni Prince Dube. Tunamuona akiwasili hapa Dar es Salaam baada ya Young Africans kupoteza mchezo wa klabu bingwa barani wa physical okay wa klabu ya Young Africans. Tunamuona huyo usajili mpya namba Young Africans akiwasili hapa Dar es Salaam baada ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kati ya Young Africans dhidi ya Semwalja. Na hapa sasa ukiona ni mkurugenzi wa klabu ya Young Africans
Very tired.
Very tired. Really sorry. But what can you say against, meaning the towards the next game against TP Englebert Mazembe?
Now we have a short turnaround window, inshallah. Tomorrow we'll resume our training, and the boys are excited to be back home and start preparation for the next game, inshallah.
But technically, how do you see the last game against MC Alger?
A very difficult game, but we gave the effort, the weather and everything. But again, we have to forget about it now and start concentrating on TP Mazembe, inshallah.
You are ready to wananchi that can go in Lubumbashi, Congo?
Yes, Wananchi, we need your support. You need to come. We need that extra help. We need to support always. Our fans are very special for us, so they can help us.
Ni Maxi Nzengeli akiwa hapa Dar es Salaam baada ya mchezo wa jana, yuko na huyo Boka fullback wa kulia wa kushoto klabu ya Young Africans wakiwasili hapa Dar es Salaam wakitokea Algeria baada ya mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Huyo hapo unamwona kiundani zaidi ni Maxi Mpia Nzengeli akiwasili hapa vyema kabisa baada ya Young Africans kupoteza mchezo huo wa Maxi.
Wananchi wanakutegemea Max.
Maxi, wananchi wanakutegemea. Sema ongea chochote kwa ajili ya ukiona ni hapo bado hizo ni
Wananchi mechi ijayo
Maxi huyo Pacome Pacome huyo Yolo oya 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 Mayunga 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 njoo Pacome yule bwana. Watanzania matumaini yote kwa wananchi.
Hawaruhusiwi kuongea, kuna mtu
Kibwana
hawaruhusiwi.
Haya.
Sasa unauonaje baada ya kupoteza michezo miwili ya mwanzo?
Kundi nadhani linaendelea kuwa gumu kwa upande wetu kwa sababu sisi tumepoteza michezo miwili, lakini bado safari haijaisha. Tunaondoka, tunajiandaa ndani ya siku mbili hizi tutaelekea Kongo kwa ajili ya kwenda kucheza mechi yetu ya tatu. So far majeruhi wote ambao walikuwa hawakuweza kupatikana kwa siku zote hizi wamerejea isipokuwa mchezaji mmoja Boka. Kwa naamini hao waliorejea basi watatuongezea kitu kwenye mechi ya Lubumbashi inshallah.
Reaction ya wachezaji baada ya kupoteza mchezo uliopita ikoje na benchi la ufundi kwa ujumla?
Sio wachezaji tu wala benchi la ufundi, ni watu wote ambao kiuhalisia ambao tulikuwa tumeizunguka timu, wote tulikuwa kwenye hali ngumu kutokana na matokeo haya jinsi yalivyotokea. Na binafsi ni kwamba sikutarajia kama ingekuwa hivyo, lakini yote kwa yote, kwa sababu ndio mpira ulivyo, tumeshasahau hiyo, tayari imeshapita. Kilichobakia sasa hivi tuna focus kwenye mechi inayofuata.
Neno kwa wanayanga.
Umezungumza kuhusiana na imani, kama uongozi umeongea Imani bado ipo. Zungumza na wale wananchi ambao wanaona kama matumaini kama yameshapotea.
Matumaini hayajapotea na hawatakiwi kukata tamaa. Wanachotakiwa kuendelea kuisupport timu kwenye kila hali, kwa sababu hii ni timu yao. Hizi ups and down ni jambo la kawaida kwenye timu ya mpira wa miguu. Kinachotakiwa sasa wajiandae na waende waanze safari kwa ajili ya kuelekea Kongo kwenda kuisupport timu. Naamini inshallah tutapata matokeo kwa sababu kuna idadi kubwa ya wachezaji ambao walikuwa majeruhi wamesharejea tayari.
Shukrani.
Asanteni sana.
Captain kidogo.
Ah, niacheni, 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 naombeni, naombeni.
Zungumza na wananchi, wanataka kujua. Captain, moja tu.
Naombeni, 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 nimechoka kweli, nimechoka kweli.
Unajua kweli uchovu upo, lakini najua
Mwalimu anakuja, anakuja, mwalimu anakuja, kakataa tusiongee, kakataa tusiongee.
Wananchi watakusikia neno kwa kapteni wao.
Ah ah,
Kapteni wao waambie atoe neno.
mwalimu kakataa tusiongee.
Mashabiki wa timu ya Yanga
matumaini.
Kakataa tusiongee.
wanaona kama matumaini.
Mwalimu kakataa tusiongee.
Kocha wa
Please be careful, be careful, be careful.
Algeria, mchezo wa wachezaji ambao ni star wa Young Africans Aziz Ki anaonyesha hana furaha, uso wake ukutazama jinsi ukutazama, hana mtu ambaye hana furaha kutokana na matokeo jinsi Young Africans anazidi kuwapa kutoa matumaini. Huyo Azizi akiwasili hapa na ukiona kabisa ni mtu ambaye hana furaha yoyote. Tulishamshuhudia akishuka hapa airport, ni mtu mwenye furaha na uso ambao uliojaa nuru, lakini tukitazama sio Afrika kati ya Young Africans dhidi ya SM Alger, mchezo ambao Young Africans wameupoteza kwa bao 2-0 ugenini, na mchezo wa kupoteza mchezo wa kombe la shiriki la klabu bingwa barani Afrika. Na ukiyatazama huyo ni Diarra sasa akiwasili hapa Dar es Salaam akitokea Algeria baada ya mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Huyo hapo ni Diarra, ukimtazama ni goalkeeper ambaye ni Mali ambaye anafanya vizuri na ni goalkeeper ambaye ana kila kitu alichobarikiwa katika sehemu yake ya goalkeeper. Diarra huyo akiwasili Dar es Salaam akielekea kwenye gari lake. Hao ni baadhi, ukiona nyuso za Young Africans, wachezaji Young Africans sio wachezaji ambao hawana nuru, hawana nuru kwamba hawana nuru na ni wachezaji ambao wenye huzuni kweli kweli. Ndio jinsi ulivyo na matokeo ambayo na kwa hiyo.